السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na risala yetu, risala ya fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, risalatun fi ad-dima'i at-tabi'iyya lin-nisa, risala ambayo inahusu damu za kimaumbile kwa wanawake. Na katika darsa yetu iliyopita tuliweza kuishia katika faslu athani, faslu ya pili, fi zamani alhaidh wa muddatihi, faslu ambayo inazungumzia katika wakati wa hedhi na muda wake. Na tuliweza kuona katika almaqam alawwal, kadhalika tukaweza kuona katika almaqam athani, na hivyo leo insha Allahu taala tutaendelea kuona dalili ambazo ziko katika almaqamu thani. Maqamu thani inazungumzia muddatul haidhi ay miqdaruhu, miqdaru zamani. Muddatul haidhi ay miqdaru zamani, muda wa hedhi au kiwango cha wakati wake. Na tuliona dalili ya kwanza, kadhalika tukaona dalili ya pili, na yalitoka maombi kuwa turejee hii dalili ya tatu na kutaja baadhi ya adab ambazo zimetajwa katika hii dalili ya tatu. Yaqulu al-Imam al-Allamah al-Uthaymin rahimahullah ta'ala, ad-dalilu ath-thalith, dalili ya tatu, anna hadhihi at-taqdirat, hakika haya makadirio, anna hadhihi at-taqdirat, hakika haya makadirio, watafsilat, na huu upambanuaji, watafsilat, na huu upambanuaji au upambanuzi, allati dhakaraha man dhakaraha, ambao ameutaja yule mwenye kuutaja, min alfuqahai, katika wanawachuoni, fi hadhihi almas'alati, katika mas'ala haya, laysat mawjudatun, hizi taqdirat kadhalika na hizi tafsilat, laysat mawjudatun, hizi si zenye kupatikana, hazipatikani, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah mtukufu, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala katika sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anna hadhihi at-taqdirat, hakika haya makadirio, watafsilat, na huu upambanuzi, allati dhakaraha man dhakaraha, ambao ameutaja yule ambaye ameutaja, min alfuqahai, katika wanawachuoni, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya, laysat mawjudatun, huu upambanuzi na haya makadirio, laysat mawjudatun, hayapatikani haya, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah mtukufu, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala katika sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Maa anna alhajata, pamoja na kuwa haja, bali darurata, bali umuhimu wa juu zaidi, da'iyatun ila bayaniha, ni zenye kupelekea katika kuyabainisha mambo hayo. Pamoja na kuwa kuna haja, kadhalika kuna umuhimu mkubwa sana wa kuyabainisha mambo haya. Falau kanat mimma yajibu ala alibadi fahamuhu, na lau ingelikuwa ni miongoni mwa yale ambayo yajibu ala alibadi fahmuhu, inawajibika juu ya waje kuyafahamu, wataabudu lillahi bihi, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwayo hayo mambo, labayanaha Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, angeliyabainisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam bayanan dhahira, Bayani iliyo wazi, ubainifu ulio wazi, likulli ahadin, kwa kila mmoja. Maa anna alhajata, pamoja na kuwa haja, bali darurata, bali umuhimu wa juu, da'iyatun ila bayaniha, ni vyenye kupelekea katika kuyabainisha mambo hayo. Falau kanat mimma yajibu ala alibadi fahmuhu, na lau ingelikuwa ni miongoni mwa yale ambayo inawajibika juu ya waja kuyafahamu kwayo, wataabudu lillahi bihi, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwayo, labayanaha Allah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, angeliyabainisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bayanan dhahira, ubainifu uliodhahir, likulli ahadin, kwa kila mmoja, liahamiyati alahkami almutarattabati ala dhalika, kulingana au kutoka kwa ajili ya ule umuhimu wa hukumu ambazo zenye kufungamana juu ya hilo, minasalati, katika sala, wasiyami, kadhalika na funga, wanikahi, kadhalika na ndoa, watalaq, kadhalika na talaka, walirthi, kadhalika na mirathi, wa ghairiha, na nyinginezo. Liahamiyati alahkami almutarattibati ala dhalika, kulingana na umuhimu wa hukumu ambazo zenye kufungamana juu ya hilo. Kuna hukumu nyingi ambazo zinafungamana na jambo la hedhi. Kuna hukumu nyingi ambazo zinafungamana na jambo la hedhi. Miongoni mwa hizo hukumu ni as-salah. Sala ina mafungamano makubwa na hedhi. Lau kama pangelikuwa na takdirat au tafsilat, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelibainisha hilo kwa kila mmoja. Kadhalika Rasuli alayhi salatu wasalam angelibainisha hilo kwa kila mmoja, kwa sababu ya kule kuwepo kwa umuhimu wa hukumu mbalimbali ambazo zinafungamana na jambo hilo la alhaidh. Miongoni mwa hizo hukumu ni as-salah, ni sala. Kadhalika as-siyam, funga ina mafungamano na alhaidh, funga ina mafungamano na alhaidh. Kadhalika an-nikah, ndoa, ibada ya ndoa, sharia ya ndoa, hukumu ya ndoa ina mafungamano makubwa na alhaidh. Kadhalika at-talaq, talaka ina mafungamano makubwa na alhaidh. Kadhalika walirth, kadhalika urithi, kutoa mirath, kuna mafungamano makubwa na alhaidh. Wa ghairiha min alahkami, na zisizokuwa hizo katika hukumu, wa ghairiha, na nyinginezo, min alahkami, katika hukumu. Kama bayana Allahu wa rasuluhu, kama alivyobainisha Allah na mtume wake, wa adada salawati, idadi ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala na rasuli alayhi salatu wasalam wamebainisha idadi ya sala, muislamu aswali swala ngapi, wa awqataha, kadhalika nyakati zake, wa awqataha, na nyakati zake, wa ruku'aha, na rukuu zake, wa sujudaha, na sujudi zake, wa zakata, kadhalika wamebainisha zaka, amwalaha, mali zake, wa ansibaaha, na kiasi chake, wa miqdaraha, na kiwango chake, wa masarrufaha, na masurufi yake, wasiyama, kadhalika funga, muddatahu, muda wa hiyo funga, wa zamanahu, na wakati wa hiyo funga, walhajja, kadhalika alhajj, wama duna dhalika, na kile kilicho chini ya hayo, wama duna dhalika, kadhalika Allah na mtume wake wamebainisha kile ambacho kiko chini ya hayo, hatta adab al-akli washurb, mpaka adabu za kula na kunywa. Na hapa ndipo palitaka pafahamike miongoni mwa hizo adabu za kula na kunywa. Miongoni mwa hizo adabu za kula na kunywa wameziandika wanawachuoni, na mimi sikutaka kutembea sana katika vitabu vingi, bali nimeona nichukue yale yaliyoandikwa katika Fusulul Adab wa Makarimil Akhlaq al-Mashru'a. Al-Imam Ibn al-Aqil Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ametaja baadhi ya adab ambazo kwazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo katika adab za kula na kunywa. Yaqulu rahimahullahu ta'ala: wa yustahabbu iftitahi al-aklu, yustahabbu iftitahu al-akli, inapendekezwa ni jambo la sunna, ni katika adab iftitahu al-akli, kufungua kula bibismillah. Miongoni mwa adabu ni mtu kufungua chakula chake kwa kusema bismillah. Yustahabu iftitahu al-akli, inapendekezwa ni sunna mtu kufungua chakula chake bibismillah, kwa kusema bismillah. Kwa hivyo miongoni mwa adabu ni mtu kusema bismillah qabla al-akli, kabla ya kula kwake afungue kile chakula chake kwa kusema bismillah.
Bismillah. Wa khatmuhu bilhamdillah, na kuhitimisha chakula chake kwa kusema alhamdulillah. Wa khatmuhu bilhamdillah, na kuhitimisha chakula chake kwa kusema alhamdulillah. Na ama jambo la kufungua chakula chake kwa kusema bismillah ni jambo ambalo limekuja katika hadithi ya Rasuli alayhi salatu wasalam aliyomwambia yule ghulam, aliyomwambia yule kijana, ya ghulam samillah, ewe kijana taja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na kula kile ambacho kiko mbele yako. Kwa hili ni jambo ambalo ni mashrua, ni jambo limewekewa sheria kwamba mtu akitaka kula basi ale kwa kuanza kusema bismillah. Qala alulama rahimahumullahu ta'ala, wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, hadha huwa al-amru. Hadithi hii iliyotajwa hapa kuambiwa huyu kijana samillah, taja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-amru. Hadithi hii ni amr, wal amru yufidu al-wujub, na amri inafidisha uwajib. Wal amru yufidu alwujub, na amri inafidisha uwajibu. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi, na wamekwenda baadhi ya wanawachuoni ila wujubi tasmiyati inda alakli, juu ya uwajibu wa kusema bismillahi wakati wa kula. Kuna baadhi yao wamesema ni wajib, si sunna kama tulivyotaja huku. Baadhi yao wamesema kuwa ni jambo la wajib mtu kusema bismillahi qabla alakli, kabla ya kula. Minhum, miongoni mwa hao Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sahibu Bulugh Al-Marami, ametaja kuwa ni jambo la wajib, ni jambo la wajib mtu kusema bismillah qabla al-akli. Kadhalika Ibn Muflih, kadhalika al-Imam Ibn Muflih, kadhalika al-Imam Ibn Abi Musa rahimahumullahu ta'ala. Hawa wote wamekwenda na kauli ya kuwa ni wajib, kauli ya uwajib wa kusema bismillah qabla al-akli wa ba'da qabla al-akli. Tumefahamiana vizuri. Kadhalika yaqul wa khatmuhu bilhamdillah, na kuhitimisha kula kwa kusema alhamdulillah, kuhitimisha kula kwa kusema alhamdulillah. Na hili limekuja kwa hadith Rasul alayhi salatu wasalam yaqul idha akala ahadukum, pindi atakapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allahi, basi na ataje jina la Allah. Atakapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allahi, basi na ataje jina la Allah. Fa in nasiya, ikiwa atasahau, fa in nasiya, ikiwa atasahau, an yadhkura isma Allahi, ikiwa atasahau kutaja jina la Allah, fi awwalihi, katika mwanzo wa chakula chake, akawa amesahau kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa chakula chake, falyaqul, basi na aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi aseme bismillahi mwanzo wake na mwisho wake, aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Wa fi riwaya, na katika riwaya aseme bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, aseme bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Hivyo ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya yule ambaye amesahau kusema bismillahi katika mwanzo wa chakula chake. Na hapa pana masala, je, ikiwa wanakula watu wengi, bismillahi ya mtu mmoja inatosheleza kwa wengine? Yani mtu mmoja akasema bismillahi katika grupu la watu, wanakula watu watano, sita, watu watatu, wanne. Je, akisema mmoja bismillahi inawatosheleza na wengine? Fihi qaulani inda ahli alilmi, katika hili kuna kauli mbili kwa wanawachuoni. Kauli ya kwanza ni kauli ambayo amekwenda nayo al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yakfi dhalik, inatosheleza hilo, yakfi, inatosheleza mmoja katika grupu la watu akasema bismillahi, ikawa hiyo bismillahi imewaenea watu wengine. Hii amekwenda nayo al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Lakini kadhalika kauli ya pili, la yakfi dhalika, hilo halitoshelezi. Na hii kauli amekwenda nayo al-Imamu al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wa huwa al-asahhu, na hii ndiyo kauli sahihi zaidi katika hizi kauli mbili za wanawachuoni. Je, yule ambaye inatosheleza bismillahi ya mtu mmoja au kila mmoja aseme bismillahi yake? Kauli ambayo ni sahihi zaidi ni kauli ambayo amekwenda nayo al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Na jambo la kusema alhamdulillah ba'da al-akli ni jambo ambalo limekuja katika sigha nyingi, sigha zake zimekuja nyingi, hivyo kila mmoja anaruhusika kusema ile ambayo anaifahamu na iliyothibiti katika sharia.
Hicho ni kipengele cha kwanza cha adabu al-akli, ni kusema bismillah, kadhalika kumaliza kula kwa kusema alhamdulillah. Yaqulu al-Imam al-Allama Abu al-Wafa ibn Aqil al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wa an yakula biyaminihi, na ale kwa mkono wake wa kulia, wa yashraba biyaminihi, na anywe kwa mkono wake wa kulia. Miongoni mwa adab za kula ni mtu kula kwa mkono wake wa kulia, ni mtu kula kwa mkono wa kulia, kadhalika kunywa kwa mkono wa kulia. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, wa yakula biyaminihi mimma yalihi, na ale kwa mkono wake wa kulia kile chakula kilichopo mbele yake, kile chakula kilichopo mbele yake. Na hili amelizungumza Mtume alayhi salatu wassalam katika hadith, la taakulu bishimal, la taakul bishimal, usile kwa mkono wa kushoto, fa inna ash-shaytana yaakulu bishimal, kwani hakika shaitani anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Fa inna ash-shaytana yaakulu bishimal, kwani hakika shaitani anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Hivyo yoyote yule ambaye na yeye atakula kwa kutumia mkono wa kushoto, basi atakuwa amefata madhhabi ya shaitani, atakuwa amefata njia ya shaitani. Na ama kula kwa mikono miwili, je, inaruhusika katika sharia? Huku umeshika kinywaji, huku umeshika chakula, huku unakula, huku unakunywa. Hili wamelitaja ahlul ilmi ni jambo lisilofaa, ni jambo lisilofaa, muda ya kuwa mkono unaotumika katika kula ni mkono wa kushoto, hivyo haitofaa, haitofaa. Yaqulu al-Imam Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, idha kana at-ta'amu naw'an wahida, na hili la kula mbele yako ikiwa chakula ni cha aina moja. Hili la kula chakula ambacho kiko mbele yako ni ikiwa chakula ni cha aina moja, lakini pakiwa hapa pana mandazi, hapa pana maharagwi, hapa pana ubwabwa, hapa pana biriani, hapa pana kadha, unaruhusika kuchukua hapa kidogo, ukachukua hapa kidogo, pamoja na kuwa ni pembeni yako. Kwa hili limezungumzwa idha kana at-ta'amu naw'an wahida, ikiwa chakula ni cha aina moja. Tumefahamiana vizuri. Na ama mtu akiwa peke yake, je, itafaa kula kule upande wa pili kule, yuko peke yake? Tumefahamiana vizuri. Sahani kubwa, chakula kingi, sasa anaona hapana, hapa hapana, huku ndio kuna mchuzi mwingi. Kwa hivyo anahamisha mkono wake kwenda kufuata ule mchuzi mwingi wa kule. Je, itafaa hili hata akiwa peke yake? Wanawachuoni wamelizungumza hili kuwa ni jambo lisilofaa, ni jambo lisilofaa. Mtume alayhi salatu wasalam amelikataza jambo hili, amekataza jambo la mtu kula huko pembeni kwa kufuata, kama alivyosema al-Imam Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, wala yaakulu min dhirwati at-ta'ami, na wala asile katika kilele cha chakula, asile katikati ya kilele cha chakula, lakin min jawanibihi, lakini ale pembezoni mwake, ale pembezoni mwake, ale huku pembezoni mwake. Wakadhalika alkailu, na hivyo hivyo katika kupima, mtu apime, asipime kile cha katikati, anatakiwa kupima hichi cha pembeni, hichi cha pembeni ndio ambacho anatakiwa kupima. Fa innahu ad'a lilbaraka, kwani hakika hilo jambo la kutokuchukua kile cha katikati kikabaki kile chakula cha katikati linapelekea hilo jambo albaraka, linapelekea baraka ya chakula. Hilo jambo la kuacha kile cha katikati linapelekea baraka ya chakula. Kadhalika ruya fi sunan, na vivyo hivyo imepokelewa katika sunan. Na Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ametaja, kulu min jawanibiha, kuleni katika pembezoni mwa chakula. Kulu min jawanibiha, kuleni katika pembezoni mwa chakula. Wala taakulu min wasatiha, na wala msile katikati ya chakula. Fa innal barakata, kwani hakika baraka, baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu min wasatiha, zinateremkia katikati ya chakula. Kwa hivyo baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zinateremka katikati ya chakula, kisha ndio zinasambaa kuenea sehemu nyingine. Sasa ikiwa mtu atatoa mkono kwenda kula katikati ya chakula, basi ni sababu ya kuiondosha ile baraka ambayo iko katika chakula chake. Nifahamiana vizuri. Kwa hizi ni miongoni mwa baadhi ya adabu za kula kadhalika na kunywa. Kisha anasema al-Allama Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, wala yanfukhu at-ta'ama al-harra wala al-barida, na wala asipulize. Wala yanfukhu at-ta'am, Na wala asipulize chakula alharra wala albarida, chakula sawasawa kitakuwa ni cha moto wala chakula cha baridi. Si katika adab kupuliza chakula, si katika adab kupuliza chakula, si katika adab kupuliza chakula, si katika adab. Na hili limekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam an yutanaffasa fi ina'in, kupumulia katika chombo, au yunfakha fihi, au kupulizia katika chombo. Mtume alayhi salatu wasalam amelikataza hili, kupuliza katika chombo au kupumulia katika chombo. Kwa hivyo mtu anapokunywa maji basi ajidhibiti na kujichunga, asipumulie katika chombo na wala asipulize katika hicho chombo. Wala yukrahu al-aklu washurbu qa'ima, wala si makuruhu kula na kunywa hali ya kuwa mtu amesimama, si makuruhu. Hili amelitaja Ibn Aqil Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, hili amelitaja Ibn Aqil Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba la yukrahu ni jambo lisilokarahisha, ni jambo lisilokarahisha, na la shaka kuwa anamaanisha kuwa ni almubahu, ni jambo la halali mtu kula na kunywa hali ya kuwa amesimama. Tumefahamiana vizuri. Wa fihi khilaf, na ndani ya hili jambo kuna ikhtilaf za wanawachuoni. Jambo la mtu kula na kunywa hali ya kuwa amesimama ni jambo ambalo kwamba lina ikhtilaf baina ahli ilmi, baina ya wanawachuoni. Wako katika wanawachuoni ambao, kwa sababu jambo lote limekuja dalili, jambo la mtume kula hali ya kuwa amesimama dalili imekuja, na jambo la mtume kukataza kula hali ya kuwa mtu amesimama dalili zake zimekuja. Sisi tumeelewana vizuri. Upande huu una dalili na upande huu una dalili, kisha kila mmoja akaegemea upande wake, kila mmoja akaegemea upande wake. Kundi moja katika hawa wanawachuoni ambao wamejuzisha na ambao wanakataza, wanasema baadhi ya zile hadithi au hadithi ambazo zimekuja katika kukataza ni mansukha, na zile ambazo zimekuja kunako kuruhusu, zile ambazo zimekuja kukataza zimekuja kufuta zile ambazo zimekuja kuruhusu. Kundi moja katika ahlul ilmi wakasema hivyo, kama zile hadithi ambazo zimekuja katika kukataza zimekuja kufuta zile hadithi ambazo zimekuja katika kuruhusu. Na kundi jingine katika kundi la wanawachuoni likasema zile hadithi ambazo zimekuja katika kuruhusu zimefuta zile hadithi ambazo zimekuja katika kukataza. Sisi tumeelewana vizuri. Na al-Imam Ibn Aqili Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anaonelea kuwa zile hadithi ambazo zimekuja katika kuruhusu mtu kula na kunywa, basi zimefuta zile ambazo zimekuja katika kukataza. Na baadhi ya wanawachuoni wengine wakasema hapana, hili lilikuwa ni khasatan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ni maalumu kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lilikuwa ni maalumu kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam na wala si maalumu kwa kila mtu. Hili lilikuwa ni maalumu kwa mtume alaihi salatu wassalam. Kwa hivyo al-Imam Ibn Aqil Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi anasema la yukrahu al-aklu wash-shurbu qa'ima, si makruhu kula na kunywa hali ya kuwa mtu amesimama. Wa yukrahu muttakia, na ni makruhu mtu kula hali ya kuwa ameegemea, hali ya kuwa ni mwenye kuegemea. Mtu amekaa hivi anakula, ni makruhu mtu kula na kunywa hali ya kuwa amekaa katika hali hii. Kwa hii ni miongoni mwa adabu pia za kula na kunywa. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, anna akthara shurbihi sallallahu alayhi wasallam, anna akthara shurbihi sallallahu alayhi wasallam kana huwa qa'idun, hakika wingi wa kunywa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni yeye mtume amekaa. Sehemu kubwa katika kunywa kwake mtume alikuwa amekaa. Fayambaghi lilmuslim, yatakikana kwa muislam an yahrisa ala ma kana hadiyan mu'tadan linnabii sallallahu alayhi wasallam, apupie katika lile ambalo lilikuwa ni uongozo, ulikuwa ni muongozo, lakini kadhalika yalikuwa ndiyo mazoea ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu huwa al-afdal, kwani hakika yake hilo jambo ndiyo bora zaidi, hilo jambo ndiyo bora zaidi, wal akmalu, na ndiyo kamilifu zaidi.
Fa in shariba qa'iman ahyanan, ikiwa atakunywa baadhi ya nyakati hali ya kuwa amesimama, fala ba'sa bidhalika insha Allah, au lihajatin, au kwa haja maalumu, ikiwa atakunywa hali ya kuwa amesimama, fala ba'sa bidhalika. Tumefahamiana vizuri. Imekuja hadithi inda al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala saqaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min zamzamin fashariba wa huwa qa'imun, nilimnywesha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam maji ya Zamzam, fashariba wa huwa qa'imun, akanywa hali ya kuwa amesimama. Na hii ni hadithi sahih, la shaka kuwa hadithi hii ni hadithi sahih. Kwa katika hili wamezungumza wanawachuoni na mzozo wake ni mkubwa sana. Je, itafaa kula mtu hali ya kuwa amesimama? Tumeona jambo la kunywa. Je, itafaa mtu kula hali ya kuwa amesimama? Hili wakalizungumza wanawachuoni ala al-itlaq kuwa haifai. Mtu kula hali ya kuwa amesimama ni jambo lisilofaa. Qala Qatada rahimahullahu ta'ala, aliposoma athari hii Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, kuna athar aliwasomea, kisha baada ya kusoma athar Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala akasema, faqulna li Anas, tukasema kumwambia Anas, fal aklu, je, vipi kuhusiana na kunywa? Vipi kuhusiana na kula? Tumeona jambo la kunywa, vipi kuhusiana na kunywa? Vipi kuhusiana na kula? Qala, akasema dhaka asharrun wa akhbath, hilo jambo ni jambo lenye shari zaidi, mtu kula hali ya kuwa amesimama na ni jambo ovu zaidi. Sifatul julus, sifa ya kikao wakati wa kula. Sifa ya kikao wakati wa kula. Sifa ya kikao wakati wa kula. Almustahab inda alakli, kile ambacho kimefanywa kuwa ni sunna wakati wa kula katika sifatul julus. Qala alulama rahimahumullahu ta'ala, wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, an yajifu ala rukbatayhi, ni yeye kukaa juu ya magoti yake, ni yeye huyu mlaji. An yajifu ala rukbatayhi, ni yeye kukaa juu ya magoti yake, wa dhuhuri qadamaihi, na kudhihiri kwa nyayo zake. Nani anaweza katuonesha mfano? Kukaa akalie juu ya magoti yake na adhihiri, zidhihiri nyayo zake.
Dhihiri nyayo zake.
Na kwa ni kukaa juu ya magoti na kudhihiri nyayo, maana nyayo zinabakia katika sehemu ya kudhihiri huku nyuma. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, an yansiba al-yumna, ni aunyanyue mguu wake wa kulia na wayajlisa ala al-yusra, na aukalie mguu wake wa kushoto. Nani anaweza kutuonyesha sifa hii?
Yusra, wewe ndio mwonyeshaji wetu.
Sheikh Abu amemaliza. Akalie mguu wake wa kulia na aunyoshe mguu wake wa kulia na aukalie mguu wake wa kushoto. Hiyo ni sifa ya pili. Na sifa ya tatu ni mutarabbia. Mutarabbia, akae Kiarabu. Anajua kukaa Kiarabu kama alivyokaa Sheikh Abu Yusuf.
Ulazi Kiarabu.
Mutarabbia, hiyo inaitwa mutarabbia, kukaa Kiarabu. Kwa sifa za aljulus inda alakli, sifa za vikao wakati wa kula ni hizi sifa tatu. Ama mtu kukaa amenyosha miguu, ama mtu kukaa ameegemea upande, hizi ni sifa ambazo hazijathibiti katika sharia. Hizo si katika adabu za kula na kunywa. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, wa idha dafa'a inaa ash-sharibi, na ikiwa atahamisha kile chombo cha kunywea, chombo cha kinywaji, au luqma, au akahamisha tonge, dafaa ila man an yaminihi, basi ahamishe kwa yule ambaye yuko upande wake wa kulia. Ikiwa atahamisha maji, kama tunachotumia chombo ni kimoja, na huyu anataka maziwa na huyu anataka maziwa na huyu anataka maji na huyu anataka maji, basi unatakiwa kukihamisha hicho kikombe kukipeleka kwa wale ambao walioko katika upande wako wa kulia.
Au kama ni tonge basi liende katika wale ambao walioko katika upande wako wa kulia. Kama ni sufuria la nyama basi liende kwa wale ambao walioko katika upande wako wa kulia. Hizi ndizo adab za kula, hizi ndizo adab za kula. Kadhalika kana yafalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapa tumeona adabu za kwanza, adabu za kipengele cha kwanza, adabu al-akli washurbi, adabu za kula na kunywa.